Wiki hii katika Maisha na Afya, tatizo la gharama za afya barani Afrika. Tutaelekea DRC kuona namna ambavyo kina mama wajawazito wanazuiwa kuondoka hospitalini hadi walipe bili za afya. Kwa kina mama wanaonyonyesha, je, unafanya hivyo kwa njia sahihi za afya bora? Tutazungumza na mtaalamu wa afya kujua zaidi kuhusu hili. Na unafahamu nini kuhusu ugonjwa wa maisetoma unaotatiza sana watu wa Sudan? Hii ni Maisha na Afya na mimi ni Mkamiti Kibayasi. Ni wiki nyingine tena na ni matumaini yangu upo mzima popote pale unaponiangalia. Wiki hii basi tuangalie wakina mama wajawazito na wanaonyonyesha. Suala la gharama za afya bado ni tatizo kwa watu wengi barani Afrika, bila kusahau kina mama wajawazito. Imekuwa ni kawaida katika sehemu nyingi za ulimwengu kumzuia mgonjwa hospitalini baada ya huduma ya afya hadi pale atakapokamilisha bili za matibabu. Zuio la aina hii hufanyika katika hospitali za umma na zile za kibinafsi. Waangalizi wa afya wanasema maelfu ya watu wanaathiriwa sana na suala hili kila mwaka katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara na sehemu za Asia. Huko DRC pia inakabiliwa na tatizo hili ambapo baadhi ya wanawake wanaojifungua nchini humo wanakabiliwa na maamuzi magumu mno ya kulipia gharama za matibabu kabla ya kutoka hospitalini au wanazuiwa na watoto wao katika vituo hivyo vya afya. Mwandishi wa VOA Anastasi Tudeshe ametembelea kituo kimojawapo cha afya kwa kina mama wajawazito katika mji mkuu Kinshasa. Amina Chombo anaisoma ripoti yake.
Mama Maziba ni kituo cha afya ya umma kinachohudumia wakazi katika eneo maskini sana mjini Kinshasa. Takriban watoto 80 wanazaliwa kwa mwezi katika kituo hiki cha kuhudumia wajawazito. Lakini wakati kina mama wanaposhindwa kulipia gharama, hawaruhusiwi kuondoka mahala hapo. Beloni ana miaka 21, amejifungua mtoto wake wa kwanza aitwaye Erika wakati huu wa janga la COVID-19.
Balobaki mobali.
Walituambia atakuwa mtoto wa kiume, kwa hiyo tulitenga dola 35 zilizohitajika. Walituelezea kuwa nitajifungua kwa njia ya upasuaji, kwa hiyo walikuwa wanataka malipo ya ziada.
Mume wa Beloni anafanya kazi ya kufunga ving'amuzi vya televisheni kwa mtu anayehitaji huduma hiyo, lakini hivi karibuni hakufanya biashara kama hapo awali kutokana na kufungwa kwa shughuli nyingi za umma katika juhudi za kuzuia kusambaa kwa COVID-19, huku familia yake inahitaji kupata dola 250 ambazo zinahitajika kwa malipo ya hospitali. Mpaka atakapolipa, Beloni na mtoto wake ndipo atakubaliwa na wataalamu wa afya waondoke katika mazingira ya hospitali. Micheline Ileko naye pia amekwama hospitali. Micheline amejifungua mtoto wake wa tatu, Marvelin, lakini hawezi kumudu kulipa dola 50. Anasema anaelewa kwa nini yeye na kina mama wengine hawaruhusiwi kuondoka hospitali. Daktari Eric Masina ni mkurugenzi wa kituo cha afya.
Mais elle va rentrer chez elle comment?
Uende zako nyumbani? Kivipi? Kuna watu hapa ambao wamefanya kazi, baadhi ya dawa zimetumika, kuna dawa tumetumia, mambo mengi yamefanyika, na nani alipie hiyo gharama kama tukiwaacha waende zao?
C'est une situation qu'on a toujours.
Huu ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Kuwazuia watu kwa kushindwa kulipa, hasa mwanamke, ni ukiukaji wa sheria.
Mwanasheria Elodie Nsimire Muzigirwa ni mtetezi wa haki za wagonjwa. Anasema mamlaka nchini Kongo lazima zifanye jitihada zaidi kuwasaidia hawa kina mama.
Le ministre est passé dans.
Waziri wa Afya alitembelea vituo kadhaa vya afya na kuhakikisha kwamba baadhi ya wanawake waliozuiliwa wanatolewa kurudi nyumbani. Lakini hilo limetokea wakati akiwepo. Hiyo siyo lengo. Hiyo siyo njia muafaka ya kukabiliana na suala hili. Hatua hizo zichukuliwe katika vituo vyote vya afya kote Kinshasa na katika majimbo yote. Halijatokea bado.
Daktari Masina anashauri swala la uzazi wa mpango ili kusaidia kuboresha afya ya mama kijamii pamoja na kiuchumi.
Mwanasheria Elodie Muzigirwa anasema Wizara ya Afya nchini Kongo inatambua tatizo hili na inafanya kazi na Umoja wa Mataifa kuboresha haki za wagonjwa. Ni kuhusu kubadili baadhi ya sheria, lakini pia kuimarisha tena mifumo yake ya afya. Anasema kina mama kuzuiwa hospitali, hii ni dalili ya mfumo dhaifu wa afya.
Basi tuangalie suala zima la kunyonyesha watoto. Wakina mama wengi wanahangaika na suala hili na wengine kupata maumivu makali sana kwenye matiti yao kwa kunyonyesha. Tumezungumza na Esther Kimani, mtaalamu wa mambo ya watoto na lishe bora, ambaye anatuelezea namna nzuri kabisa ya kunyonyesha watoto.
Mwili wake wote, kichwa, mabega, huku mwili wenyewe lazima uangalie, kuangalie wewe. Sasa akiangalia hivyo inamaanisha kabisa amefikia matiti. Yale ukishafikia pale matiti yako, lazima sasa uhakikishe mtoto anashika ile chuchu na pale peusi, pale tunaita areola ama popo peusi. So mtoto asishike chuchu peke yake. Chuchu tu ni kama mfereji wa maziwa. Pahali maziwa yako yako huku mbele. So tunataka mtoto ashike chuchu na hapo peusi. Kwa hivyo kile kinafanyikanga, ukileta mtoto karibu na matiti, mtoto wako akikusikia umeleta matiti, ananusa ile matiti. Hiyo matiti yako ukuanga inanuka kama ile maji ya mtoto, ile tunaita amniotic fluid. So inafanyanga mtoto atake kufungua mdomo. So akifungua mdomo, unahakikisha sasa ni wewe unamleta, si wewe unaenda kwa mtoto hivi kwa sababu hutaki kuinama. So ni kama mtoto akifungua mdomo, unamleta, anashika vizuri. Mara nyingi naonanga kwanza wale wadogo tukijaribu kuwaleta hivi tunashindwa sana kwa sababu hii mkono ni ngumu kuinua mtoto. Kwa hivyo mimi hufunza wamama, unaleta mtoto na hii mkono ingine. Kwa hivyo unashikilia mtoto wako hivi, unaona nimemshikilia vizuri, nimemshikilia kichwa, nimemshikilia mgongo, nimemshikilia mwili wote. Kwa hivyo naweza kumleta vizuri, kisha naleta sasa yale matiti. So ni kama nafanya hivi, mtoto akifungua mdomo namuingisha kabisa, ashike ile chuchu. Kama ile areola yako ni kubwa sana, unahakikisha mtoto ameshika ile ya chini yote na chuchu. Kama yako ni kama hii, mtoto anaweza ingisha yote, unahakikisha yote imeingia. Ndio mtoto sasa aweze kushika vizuri. Kama mtoto ako hivi, hataweza kutoa maziwa. Ile kidevu ndio inasaidia hiyo chin. Vile mtoto anajua hiyo chin inasukumanga ile matiti yako chini pale, inasaidia sasa kutoa maziwa. Kisha utaona mashavu ya mtoto yako hivyo na mtoto anaendelea kunyonya. Mtoto akishaingia vizuri, sasa unamshikilia vizuri na sasa ndio mnaendelea vile mtoto ataenjoy. Mtoto anaangalia, ako juu kabisa, ako comfortable, mwili yake iko straight na anaenjoy hiyo kunyonya.
Wengi wetu hatufahamu kuhusu ugonjwa unaoitwa mycetoma, lakini tunao miongoni mwa jamii tunazoishi na unaleta madhara makubwa katika maisha yetu ya kila siku. Mycetoma ni maambukizi ya bakteria au fungus inayokuwa taratibu mno na inalenga katika eneo la viungo vya mwili, na baadhi ya jamii inauita ugonjwa huu kifo cha kimya kimya. Hubbah Abdi anatusomea ripoti ya kina juu ya mycetoma.
Mwanzoni ilionekana kutomtia wasiwasi Khadija Ahmad, mkulima kutoka Sudan, pale alipokanyaga mwiba uliotoboa kiatu na kumchoma mguuni kwa bahati mbaya wakati akipanda vitunguu shambani kwake. Lakini mwiba huu ulisababisha maambukizi katika mwili wake kwa kupata ugonjwa wa bakteria na fangasi uitwayo mycetoma, ambapo husambaa mwilini na kusababisha ulemavu. Khadija anaelezea maumivu anayoyapata.
موارم كبير جيت هنا دم خرجت ودم خرجت دعاء بيجي إلا قصات بعد ده سووا عملية بعد ده ما خسر اللحم ده انتهت ودم كملت.
Inauma na inasababisha sehemu iliyojeruhiwa kuvimba sana. Nilikuja hapa hospitali na wakaondoa fangasi ya mycetoma na damu ilitoka kwa wingi. Damu hiyo haikukatika hadi nilipofanyiwa upasuaji ambapo walikata mguu wangu.
Ugonjwa wa fangasi wa mycetoma unajulikana pia kama mguu wa Madura, jina la mji mmoja nchini India, mahali ambapo aligundulika fangasi huyo akiingia mwilini kupitia jeraha ndogo lililokuwepo mguuni.
Kwa kuwa ni ugonjwa uliosahaulika na kupuuzwa, matukio ya kuenea kwa mycetoma duniani nzima hayajulikani kabisa, na takwimu nyingi zilizoripotiwa za mycetoma ni zile za wagonjwa walio hospitali wenye hali mbaya. Shirika la Afya Duniani WHO iliorodhesha mycetoma kama ugonjwa wa kitropiki uliopuuzwa ambao unapatikana sana nchini Sudan.
الحبة دي قامت كانت صغيرة.
Maambukizi yalikuwa kidogo hapo mwanzoni na baadaye yaliongezeka kuwa makubwa sana kadri muda unavyokwenda.
Wasudan wana jina jingine kwa ugonjwa huu, wanauita kifo cha kimya kimya. Wakati kesi chache zilizotokea zina madhara makubwa, mycetoma huharibu maisha ya waathirika. Wengi walioambukizwa ni wakulima wadogo wanaotembea shambani bila kuvaa viatu, WHO inasema. Kwa wafanyikazi wanaotegemea kazi za mikono kujikimu kimaisha, maambukizi ya ugonjwa huu yanapoingia mwilini humfanya mtu ajihisi kama amepata kifungo cha maisha, anasema Profesa Ahmad Hassan Fahal, mwanzilishi wa kituo cha utafiti wa mycetoma.
Mycetoma, we call it as a silent death because it destroys the life and the bodies of affected patients.
Mycetoma tunauita ni kifo cha kimya kimya kwa sababu huharibu maisha na miili ya wagonjwa walioathirika. Wagonjwa hawa kwa kawaida huishi katika unyanyapaa mkubwa.
These patients usually end in massive stigma, deformities, destruction.
Wanapata ulemavu wa kudumu, wanapoteza maisha ya kijamii, wanapoteza elimu na wanapoteza ajira zao.
Katika maeneo yaliyoathiriwa, ukosefu mkubwa wa elimu ya afya na kukosekana vituo vya matibabu pamoja na uhaba wa fedha vinachangia ugonjwa huu na kuua watu wengi. Vipimo vya uchunguzi ni ghali na havipatikani katika maeneo ya kawaida, anasisitiza Profesa Ahmad Hassan Fahal.
It affects the poorest of the poor in poor remote communities.
Inaathiri maskini zaidi katika jamii.
These patients are of low socioeconomic status, low health education level, and hence they present late with advanced disease.
Wagonjwa hawa wapo na hali ya chini kiuchumi na wapo na kiwango cha chini cha elimu ya afya. Kwa hivyo basi wanajitokeza kuhusu hali ya magonjwa yao wakiwa tayari wameshachelewa.
Katika hospitali ya kisasa ya utafiti wa mycetoma MRC, madaktari bingwa wapatao 30 huwatibu wagonjwa angalau 400 kwa wiki pamoja na wagonjwa wanaotoka mataifa mengine yaliyoathiriwa na mycetoma. Lakini lengo la MRC ni kuwa na maabara yake, kituo cha kipekee cha utafiti ulimwenguni mahususi kwa ugonjwa huu. Hakuna mtu yoyote aliyeweza kutengeneza dawa ya mycetoma, lakini watafiti wanafanya kazi pamoja na wanasayansi wa Kijapani na Uswizi katika upatikanaji wa dawa mpya ya mycetoma. Hubbah Abdi, VOA.
Chama cha waandishi wa habari wanawake nchini Tanzania huko Zanzibar, TAMWA Zanzibar, kimewaomba Wazanzibari wote kufanya kampeni dhidi ya mimba za utotoni ambazo zinafanya vijana kupata mateso yasiyoelezeka ya kimwili na kisaikolojia. Mkurugenzi wa TAMWA Zanzibar, Dr. Mzuri Isa, amesema kuwa tatizo hilo linaweza kushughulikiwa kupitia juhudi za pamoja na wanajamii, ikiwajumuisha viongozi wa dini, wanasiasa na wanaharakati wa masuala ya jinsia. Amesema shirika lake limepokea ripoti za kushangaza juu ya msichana wa chini ya miaka 15 kubakwa, kupachikwa mimba na kufa wakati wa kujifungua. Kulingana na mzazi wa binti huyo, msichana alifariki katika wilaya moja katika mkoa wa Wete huko Pemba hapo Juni 25 mwaka huu wa 2020. TAMWA Zanzibar imefanya utafiti juu ya athari za ujauzito kwa watoto ambazo zinasababisha shida nyingi kama vile athari za kimwili na kiwewe cha kisaikolojia pamoja na vifo. Mtaalamu wa afya katika kitengo cha uzazi hospitali ya Mnazi Mmoja, Dr. Kamilia Ali Omar, amesema ujauzito kwa mtoto kunaweza kusababisha ugonjwa wa fistula, saratani ya shingo ya uzazi na magonjwa mengine yanayoweza kutokea kwa sababu viungo vinakuwa bado havijakomaa katika mwili wa msichana mdogo. Dr. Kamilia amependekeza uzazi wa kwanza kwa msichana angalau awe umri wa miaka 20. Daktari wa kisaikolojia kutoka shule ya afya ya Zanzibar, Bi Asia Saleh Abdulatif, amesema ujauzito kwa mtoto wanapokuwa na umri mdogo husababisha msongo wa akili, ambapo pia unaweza kusababisha kuzimia mara kwa mara na magonjwa ya akili.
Mpaka hapa ndio nakamilisha Maisha na Afya kwa wiki hii. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kufanikisha kipindi hiki, mimi naitwa Mkamiti Kibayasi nikikuaga kutoka Washington DC.